Mi ndo niliona ndo kazi ambayo inaweza ikanifanya nikawa na uhuru nayo hapa. Mwanzo nilianza na mtaji kama 50,000. Mamangu ndo alinipa mtaji. Kwa hiyo ndo nimejiendeleza mpaka sasa hivi nimeweza kusimama. Shughulisha kuliko ni kukaa nyumbani bure bure bila kazi yoyote.
Mm.
Nisipopata wateja labda vitu vikikaa mpaka kesho, kuna vingine vinavyoharibika kama nyanya.
Mm.
Sana sana nyanya na mboga mboga zikibaki hivi zinakuwa zinaleta hasara kidogo. Naitwa Florida, ni mzaliwa wa Rombo Kilimanjaro. Nipo huku Manyara kwa ajili ya biashara hizi ndogo ndogo.
Na unafanya biashara gani?
Ujasiriamali.
Wewe ni Mchaga eh? Kwa nini umeamua kufanya biashara hii na sio kazi nyingine? Kwa muonekano wako jinsi ulivyo, muonekano uko ofisini, na kwa nini umeamua kufanya biashara ya genge?
Na nimeamua kujiajiri.
Mm. Kwa nini umeamua kujiajiri na biashara na sio, kwa nini biashara hii na sio nyingine?
Mi ndo niliona ndo kazi ambayo inaweza ikanifanya nikawa na uhuru nayo hapa.
Mm. Na biashara yako ina mtaji wa shilingi ngapi?
Sasa hivi kama 200,000 hivi nadhani sasa hivi.
Mm. Urejea, una miaka mingapi?
Na miaka 21.
Miaka 21. Hem, tupe experience ulivyoanza kufungua genge na familia ilivyoambia bana, nataka niuze genge, ilikuwaje na mwanzo changamoto zilikuwaje?
Mwanzo nilianza na mtaji kama 50,000. Mamangu ndo alinipa mtaji. Kwa hiyo ndo nimejiendeleza mpaka sasa hivi nimeweza kusimama.
Mm. Nyumbani unaambia mara ya kwanza nataka nifungue genge, walikupokeleaje hilo swala?
Walinishauri tu, waliona ni vizuri tu kujishughulisha kuliko ni kukaa nyumbani bure bure bila kazi yoyote.
Mm.
Karibu.
Na je, umesomea kitu gani?
Yeah.
Umesomea nini?
Kwenye mambo ya shule.
Eh.
Nilihitimu form 4 lakini sikuweza kupata bahati ya kuendelea.
Mm.
Japokuwa nilifaulu.
Ulifaulu. Je, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hii biashara yako ya kuuza genge?
Nisipopata wateja labda vitu vikikaa mpaka kesho, kuna vingine vinavyoharibika kama nyanya.
Mm. Mm.
Sana sana nyanya na mboga mboga zikibaki hivi zinakuwa zinaleta hasara kidogo.
Kwa muonekano wako jinsi ulivyo, je, wateja wa kiume hawakusumbui ile kuja kusema nataka kitu fulani lakini naye anakutaka na wewe kwa kutongoza?
Hamna.
Eh.
Hamna, nawahudumia tu vizuri na ni wateja wangu pia, nakula matunda na wakatia wakitaka pengine wakati mwingine.
Bana, je, shukutana na changamoto ya vitu vyako labda kuharibika au kufanyaje?
Karibu. Kuna muda unapata faida, kuna muda mwingine kweli vitu ndio vinaharibika, maparachichi na yenyewe saa nyingine yakibaki kama hivyo yanakuwa na roja na nanili. Tunayatupa.
Wengine cha kuwashauri mabinti wenzako ambao na wenyewe wana umri kama wa kwako wanachagua kufanya kazi.
Kinachoajiri ni kwamba wasikae wawe tegemezi, wajishughulishe na kazi. Maana itakayokupa heshima, itakufanya unakuwa busy, inakuwa mambo mengine ufikiri fikiri, unakuwa upo busy na kazi.